Father Lord, see I'm down on my knees, praying for forgiveness for wrong things that I did. Yeah, Grandma, see I'm sorry for this thing. I told you I don't want to school.
Vipi watoto wa mjini, mnaojiita watoto wa mjini, mmezaliwa mjini, mmekulia mjini, nawasalimia. Mko poa? Uko fiti? Nimesota. Nimesota mbaya. We, hebu achana na useleb, twende tumbili. We leo ni driver. Hey. Umefika bei. Watoto wa mjini leo nataka niwape somo. Nataka niwafundishe kusoma kwamba sio kila kitu mnachokiona mtandaoni basi mkawa mnajua watu tunaigiza. Hizi gari zote unazoziona hapa zimesafirishwa, zimelipiwa ushuru kuingia Kenya. Hazijapita bure, zimelipiwa, zimeclear. Tumeelewa kama unavyoziona. Mlisema hizi zimebebwa juu. Nimezibeba kutoka Dar es Salaam mpaka Nairobi kwa ajili ya kuja kuziosha na kuzifanyia service. Juu mafundi wengi wa Tanzania ni wezi. Na BMW convertible pale na BMW convertible na nina Range Rover ya 2024 imekufa kwa sababu ya watu ambao wamenitengenezea, wameniharibia gari. Nimeamua nizilete huku nije niziweke vizuri zifanyiwe service. Unajua service ya hii mtu anatakiwa atoke Marekani, na mtu kutoka Marekani direct anatoka Marekani anakuja Nairobi ndo aende sehemu nyingine. Kwa hiyo nimeamua nimletee gari hapa. Fundi wa hizi gari anatoka direct. Watoto wa mjini, mtoto wa mjini yoyote unayemuona anasema mimi mtoto wa mjini si mjanja, ni fala kama mafala wengine, na asikusumbue. Mimi ndo mtoto wa kijijini, niliyezaliwa kijijini, nimekulia kijijini, na hakuna mtoto wa mjini yoyote anayeniambia chochote. Mimi jogoo la shamba na wika mjini, popote pale ninapokuwepo na wika na uniambii chochote. Wewe mtoto wa mjini, umezaliwa mjini, lakini unaishia kuwa mlaunga, unaishia kuwa teja, unaishia wewe mtoto wa mjini gani? Kwa mnasema mnataka kumjua mmiliki halali wa gari. Nadhani mnaziona gari hizi hapa. Maybach hiyo hapo milioni 700, milioni 1 na milioni 500. Hii hapa. Hii hapa sport car, hii luxury car. Hiyo hapo ndio inashuka kwa owner mwenyewe, tajiri, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi jua unaona hela. Najua maadui zangu watoto wa mjini. Unajua mimi mtoto wa shamba, mimi nimetoka Mbeya Kyela huko kijijini. Maskini mmoja, nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini na walipresent maskini wote, vijana ambao wametoka kwenye familia za kimaskini, mimi ndio role model wao. Kwa hiyo siwezi kufeli hata iwaje. Yaani watoto wa mjini katika siku nimewatia lakati, basi hizi siku tatu nawatia lakati sana. Mnawapigia simu mpaka mademu zenu, oh chifu ameishiwa. Oya, mimi siishiwi leo wala kesho. Mimi mtoto wa kijijini, nimetoka kijijini alafu niko mjini natamba na hamna kitu chochote mtoto wa mjini ataniambia. Yaani wewe mtoto wa mjini, mi kwangu fala kama mafala wengine, na una cha kuniambia chochote. Na hela chafu, na uwezo wa kuzibeba gari kutoka Dar zikaja Kenya na nikaishi nazo alafu fresh, na una cha kuniambia. Haya gari hizo hapo zimetoka Dar, zimebebwa, hazitembei. Nimeletewa mpaka hapa Nairobi CBD. Utaniambia nini wewe maskini? Gari yako inaishia Mbezi Beach, inaenda hapo Sinza kwa Malaya na Tabata ime hizo hapo ndinga. Ndinga hizo hapo zinashuka. Si unaelewa? Wale wote waliodhani nitasafa, wale watu wote waliodhani nitafilisika, nitaishiwa, nyie ni umbwa. Yaani mtu aliyesota yuko kama mimi. Mtu aliyeishiwa yuko kama mimi mnavyoniona. Hebu njoo. Onyeshe ndinga hii. Onyeshe ndinga. Hii yote ni jeuri. Hii ni jeuri ya pesa. Pesa inaongea.
Kisha kuwa una pesa unaweza kufanya chochote unachotaka. Eti oh, chifu amesota. Mimi ni wa kusota. Nisote mimi. Sasa mimi nikisota kutakuwa kuna nini tena?
Yeah. Yeah. Father Lord, see I'm down on my knees, praying for forgiveness for wrong things that I did. Yeah. Grandma, see I'm sorry for this thing. I told you I don't want to school, I told you I want to sing. Hey, pray for me. I found myself singing on the road. These people think I'm crazy, man, I'm not. I think they know me now, 'cause everywhere I go they call me Musni. Man, it's crazy, yeah. I'm feeling lonely now, but I don't want this life. I leave myself broken. I don't need it, eh. I truly struggle to get basics. Let me talk to God, I need his blessings. Nobody understand me, I talk to my God. Nobody know me better than you, God. Oh, yeah, it is a prayer, not a song. Father, I need your blessing all along. Mama, you even went before I knew it. And they blame the put
Mjini wote nasikia chupi chini. Yaani wote chupi chini, chupi chini zimeloana.
Like
Sasa kama hivi ni kusanda na kukosa hela. Je, hela ikiwa inakuwaje?
Sasa juu oya luma zenu mmesema tajiri kafulia na nini? Huyu naye kaniua sana kwenye redio yao kaniua. Kasema tajiri kasota na kusota kanikanyaga.
Kanyaga shingo.
Nikasema haina noma. Mimi unajua mimi napenda watu ambao wananikanyagia niwaite tukule pamoja.
eh.
Kama hivi hawajui tu labda nimewekea sumu humu, wao hawajui. Lakini ndo usiogope kula, kula.
Tumbili
Sasa unaogopa nini?
Nani
ashaogopa.
Tumbili unaogopa nini?
anaogopa? Nani aogopa?
Naona tumbili kama ulianza kwa
Tumbili ashaogopa.
Yeye ndiye anafaa ogope. Mimi niko nyumbani, mimi niko Kenya mimi.
Bili, mbona uchukue msosi?
Tumbili ashaogopa.
Ndio nasema unaweza kuwa umeongea na chef huko.
Chukua msosi.
Bana.
Atiliwe yeye sumu.
Ametoa ile ya sumu akamwekea kwa
By the way, mpaka sasa hivi wewe tumbili umezaliwa wapi?
mimi. Nakuru City. Nakuru City.
Hapa Mbaruku.
Diani, Kwale.
Kwale.
Eh.
Bilimia?
Mimi Mombasani.
Ah, kumbe hao wote sio watoto wa mjini.
Sisi wote ni rich kids.
Eh?
Rich kids.
Rich kids.
Ah, mimi sio rich kids. Mimi ni wale tunasema nini? Nini self made.
Self made.
Mimi ni self made billionaire.
Street smart.
Sio rich kid, mimi ni poor kid.
Yaani sasa sisi wazazi wetu ndo self made. Unaelewa? Yaani sikupenda kwetu tulilelewa na silver spoon.
Wakatengezea sisi. Wakatengezea sisi.
Unajua sasa watoto wa design nyie ndo mnakuaga wambea. Ndio kama wale wa kule wa Dar. Unajua da watoto wengi waliozaliwa kwenye maisha fulani ya kitajiri wambea wambea.
Naam.
Alafu waliozaliwa zaliwa mitaani mitaani, wengi wanaishia kuwa walaunga, wanakuwa wanatumia drugs, wengine wanauza drugs Kinondoni Mwananyamala huku.
Ehe.
Wengine mateja, wanauza hapo mateja, wengine wezi. Au watoto ma rich kids.
Akina Tumbili hawa.
Wanakuwa na wewe uko mwezi?
Hapo kwa wezi naye ni ukweli. Hapo.
Na uko mwizi?
Sasa mwanaume una survive aje bila wizi?
Bila wizi. Eh.
Mwanaume mgani si mwizi? Una survive aje we mwanaume?
Watakuambia hujawaibia wewe.
Ndio nashangaa, we ni dada.
Hujawaibia?
We ni dada.
Chifu, kuna pusi inakusumbua sana hapo chini.
Ndio maana umesanda.
Huyu ananikumbuka.
Kama jina lako.
Naomba kitu ka
Hiyo pusi inataka attention yako.
Hii pusi nataka attention yangu kama Watanzania.
Unaona eh?
Juu wa Tanzania nimeondoka kidogo juu Tanzania wanapenda sana umbea na kusikia mtu kasanda. Nikasema basi hii nchi haifai mimi kukaa. Hii nchi nafaa nianze kusogea Nairobi huku nikisogea sogea Nigeria wapi mbele huku.
Umewakimbia.
Ah, sijawakimbia. Kumkimbia maskini nayo ni mbaya. Maskini unamkimbia aje na wewe ndo unamfanya survive.
Eh.
Unajua si matajiri. Tukifika hapa tukanunua hii misosi tunalipia tax. Sio? Ile tax ndio inaenda inajengea maskini bomba. Juu maskini namkimbiaje? Unaogopa kuongea Mbaruku? Mbona kwenye video unaongea? Wewe si ndio ulisema kwangu umefika umekuta mende.
Kwani uongo? Si Bili anasema alikuwa juzi.
Ah, mbona unasema Bili wakati Bili anasema ni wewe? Ni nani hapa alisema?
Bili nilikuwa juzi.
Kwenye kipindi chenu mlisema nimesota. Paka.
Lakini kama Bili aliona mende kwa friji yako, hiyo mende haina ubaya kwako.
Sasa anasemaje kama hakuona? Eh.
Paka.
Unajua jicho la tatu.
Mende pia amekuja kutafuta.
Mende ni snack.
Tumbili juu umeona paka anakula minofu. Ndio maana umesema amesupa.
Sasa jamaa anasema sasa itakuwaje wale mambo wa Chief Godlove kama amesota? Nikasema mimi Chief Godlove anasota vipi?
Mimi siwezi sota.
Basi.
Hamna kijiko huko Tumbili.
Tumbili, kula ndugu yangu. Malipo ni hapa hapa duniani. Ukimaliza chifu ana shughuli na wewe.
Mtu yoyote akizaliwa
Kama utanipata kwa friji.
kwenye familia ya kimaskini hajawahi kuwa fala. Mafala siku zote ni watoto wa kitajiri kama hawa waliosema wamezaliwa ma rich kids. Lakini ukiwa umezaliwa kwenye familia ya kimaskini, wewe ni tajiri. Tumeelewana? Alafu wale wote ambao waliposti nimewasamehe. Lakini tu chupi zenu najua zimeloa. Chupi chini.
Chupi chini.
Vaeni chupi sasa na waruhusu sasa hivi.
Chupi chini.
Mnaweza mkaendelea sasa, mnaweza mkatengeneza kiki za mahusiano, mnaweza mkatengeneza kiki zozote. Yaani sasa hivi ndo mnaweza mkaanza kuzungumziwa, nimeruhusu. Lakini mkiendelea narudi tena. Yaani mimi ni mtu ambaye na naweza nikatokea pembeni. Tena nikitokea pembeni ndo mbaya zaidi. Naweza nikamleta pipi akawakalisha. Nikatoka hapo nikamchukua Country Boy na yeye nikamweka sehemu pale akawachapa. Yaani ni viboko tu. Alafu vita za sasa hivi mimi mshakubali kwamba mimi ndio baba. Kwa hiyo nakaa pembeni naanza kutengeneza vijana sasa wa kuwanyorosha. Ni kuwachapa viboko na kuwachapa fimbo. Unajua matajiri jua tukuli sana. Si utaangalia chakula yangu na Tumbili iko tofauti.
Yaani mimi nishashiba.
Juu ukitaka kujua nani tajiri utaona.
Unasema ushashiba sio?
Chupi chini. Chupi chini.
Waambie
Sema ile lile tusi basi.
we.